Sawa. Je, umesahau password yako ya Pi ya kulogin? Usihofu. Leo naenda kukuelekeza jinsi ya kubadilisha password. Hatua ya kwanza, utakuja kubonyeza hizi mbavu tatu za kushoto hizi, utagusa kama hivi. Baada ya hapo, utashuka huku chini, utakuja kubonyeza hapa kwenye profile, utapagusa kama hivi. Haya, baada ya hapo sasa utashuka huku chini. Haya, sasa utakuja kubonyeza hapa kwenye update, hapa kwenye password utabonyeza update. Baada ya hapo sasa utakuja kuchagua hapa kwenye email, kwa sababu ukiachia ukisema ubadilishie ikiwa hapa watakuchaji voucher. Kwa hiyo njoo uchague njia ya email, kwa sababu hii njia ya phone number watakuchaji voucher ya 350. Kwa utachagua hapa kwenye email. Baada ya hapo sasa utakuja kubonyeza continue ili usonge mbele kama hivi. Haya. Baada ya hapo sasa utatoka nje, utaenda kwenye email tena kuingia. Ngoja tuingie kwenye Gmail. Utaifungua tu kama hivi email yako, utarudi nyuma. Yes. Baada ya hapo naona kuna ujumbe huu hapa wa kuriseti email, wa kubadilisha email. Utaufungua tu ujumbe kama hivi. Baada ya hapo utakuja kubonyeza hapa, wamekuandikia reset my password, utapabonyeza tu kama hivi. Haya, tuvumilie kidogo. Haya, inatuleta sasa huku. Haya, sasa hapa sasa utakuja kuweka password nyingine mpya. Mfano utaweka sasa password ambayo utaikumbuka. Na shauri weka jina lako tu na mwaka ili usije ukachanganya mambo. Weka jina lako na mwaka ili usije ukasahau tena. Na hilo jina lako lianze na herufi kubwa. Kwa mfano kama mimi, ngoja niweke Haya, hapa tena unairudia password hiyo hiyo, uanze tu na herufi kubwa, jina lako tu. Haya, ukishamaliza sasa unakuja kusubmit kama hivi. Sawa, unagusa tu hapo kwenye submit. Haya, tayari wamekuandikia password updated. Kwa hiyo tayari umeshatengeneza password nyingine mpya. Ile ya zamani uliyokuwa umesahau sasa haina kazi tena. Itakayotumika ni password mpya uliyoweka. Basi mimi naomba niishie tu hapo.